Akizungumza wakati wa mazoezi katika uwanja ulioko karibu na klabu ya Gymkhana, kocha wa timu hiyo amesema timu hiyo imepata wachezaji watatu wapya ambao ni wanafunzi kutoka shule ya Pugu. Amesema lengo lao ni kushiriki katika michuano ya ligi, hivyo wanaendelea na mazoezi ili kuimarisha timu hiyo. Naye katibu wa timu hiyo Saidi Ndongi amesema pamoja na kukabiliwa na tatizo la vifaa pamoja na uwanja wa kufanyia mazoezi, wanalazimika kutumia uwanja huo ambao uko mbali na makazi yao.
Bado tunasubiri sponsor, tupate sponsor ili turudi kwenye ligi, maana tunajua hali ya uchumi ni ngumu, lakini ndio hivyo, tupo tu tunafanya mazoezi zaidi, na sababu hatuwezi kuacha mazoezi, na kama unavyotuona tupo uwanjani kama kawaida, lakini tunategemea kurudi kwenye ligi. Kama tutapata sponsor kuturudisha kwenye ligi, basi tupo tayari kurudi kwenye ligi.
Timu yetu ya Albino United ina mikakati kama mazumuni ya tulivyoiunda hii timu. Hii timu tuliunda baada ya kuona kuwa kuna watu wengi wana ile mila potofu, lakini tulifanya research kuwa wakati tunaanza kuchukua hii timu tukiwafuata wafadhili mbalimbali, je, swali la kwanza tulikuwa tunaulizwa kuwa mtawapata wapi hao albino hata watano tu wacheze timu, kwa sababu walikuwa wanasema kuwa mtu anamuona albino mmoja mmoja mmoja, hajawahi kuona albino wakikaa kwenye grupu.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.